Hello, mambo vipi? Siku ya leo ni 501 soulfood ambapo tuko na brother hapa, atakwenda kujitambulisha kwa majina yake, lakini pia atakwenda kutujuza utamu na raza ya chakula cha 501 soulfood. Eh bana, mambo vipi?
Poa, mambo vipi mzee?
Fresh kabisa. Kwa majina tafadhali.
Kwa majina naitwa Fant World.
Naam, unaweza ukatuambia au ukatujuza au ukamjuza mtazamaji raza ya chakula cha 501?
Ladha ya chakula cha soulfood 501, kwanza niseme ni undefined taste. Kwa nini ni undefined taste? Because wapishi wana professional ya kitu ambacho wanakiandaa, pia recipe wanazozifanya ili sisi tuweze kupatiwa chakula ni za kitofauti. Kwa hiyo ladha siwezi kueleza, jua tu kwamba ladha ni ya kitofauti na sehemu nyingine ambazo nimeweza kupata chakula. So ladha inayopatikana katika mgahawa wa 501 soulfood ni ya tofauti, hivyo tu.
Labda ni vyakula gani ambavyo unapendelea kuja kutumia maeneo haya?
Kuna vyakula tofauti, lakini my favorite food, the most favorite food to me ni wanaita mbuzi kitunguu. Mbuzi kitunguu ni chakula ambacho nimeona kiko tofauti, ni chakula ambacho kinanikosha zaidi kuliko vyakula vingine vyovyote. Jinsi ambavyo wanafanya mixing zao, kumarinate mpaka unaipata ile mbuzi kitunguu, kwa kweli it's so fantastic.
Naam.
Yeah.
Kuna wengine wanapendelea sana kuku na kuna wengine ukiwaambia kuwa mbuzi ni kitu cha tofauti hivyo, wewe upande wako unazungumziaje labda?
Katika kuchagua, kila mmoja ana chaguo lake. Mbuzi limekuwa chaguo langu la kwanza, lakini kuku pia katika kutesti nayo ina ladha yake. Simaanishi kwamba mbuzi imekuwa bora kuliko kuku au ng'ombe. Ah ah. Mbuzi ni chaguo ambalo linatoka kwangu mimi mwenyewe, lakini ukiwafuata hawa bwana katika mbuzi, ukiwafuata katika ng'ombe, ukiwafuata katika kuku yenyewe, as I told you once, ni undefined taste, ni ladha za kitofauti, tofauti na migahawa uchwala, tofauti na mazingira mengine ambayo unaweza ukaenda ukapata chakula. Chakula unachokipata hapa wewe mwenyewe, kuanzia ulimi, ubongo na akili kiujumla, vinajua kabisa viko mazingira tofauti.
Naam.
That's all.
Gharama zao labda zipoje?
Price it's reasonable, na wanasema unapata kile kinachoendana na kipato chako na mahitaji yako na unachoona ni sahihi kwako. So bei zinaendana na aina ya chakula chenyewe. Yeah, so about the price it's right, constantly ni bei inayolipika hivyo.
Naam. Basi shukrani kwa muda wako brother.
Thanks. Don't forget to come in 501 soulfood, undefined taste with a classic person. You are welcome.
Thank